Mkanganyiko wa muda mrefu sana, watu wakitafuta ufumbuzi wa iPhone 16 na iPhone 15, ipi ni bora. Sasa nakuletea Marafiki Station ipo kwa ajili ya kutengenezea mazingira ya wewe kufahamu kitu bora ni kipi na kitu kibovu ni kipi, kama ku update wa update, na kama kubaki na simu uliokuwa nayo ubaki nayo, na kipi bora kipi kibovu. Let's go, twende pamoja, fahamu vitu vingi kuhusiana na iPhone 16 ambayo imetoka, iPhone 16 ambayo watu wanaisifu na unyama mwingi, lakini nataka niviweke vyote uwazi, ukweli, fahamu simu ipi ni bora kati ya hizo iPhone 12, 15 na 16. Tunaanza na iPhone 16 kwa sababu iPhone 16 ndio imeingia na ni mpya. iPhone 16 kwa upande wangu mimi nimefanya utafiti muda mrefu, na ndio maana sikuweka video mara ya kwanza, kwa sababu nilikuwa nataka nikamate simu yenyewe and then nifanyie uchunguzi ambao nitakuwa na majibu sahihi ambayo hayawezi kupishana na wao walivyotengeneza wakidhamiria hayo majibu au hizo expectation ndo zitakazokuwa. Kitu cha kwanza tukiangalia iPhone 16, muonekano wake ni unyama mwingi sana, muonekano ni mzuri na tunasema ina feature tofauti tofauti ambazo mara ya kwanza kwenye iPhone 15 tulikuwa hatuzioni. Kama vile tukizungumzia kwenye size iPhone 16 na iPhone 15, kwenye size zote zinafanana, zote screen size zinafanana, ziko the same tu, ni inchi 6.1 zote. Kwa hiyo mtu asije akwambia iPhone 16 ni kubwa sana, hapana, kwenye size zote zinafanana, ila kilichoongezeka au kilichobadilika kwenye upande wa button, kuna ile button ya pembeni ambayo tunaizungumzia, button ambayo kwenye iPhone 15 waliweka kwamba ile button una uwezo wa kuigusa, ambayo sensa yake ilikuwa ukiigusa una mute na ukiigusa una unmute. Lakini tukija kwenye iPhone 16 wao wameongeza kwamba ile button una uwezo pia wa ikawa ina sense vitu vingi zaidi. Wameongezea features kama vile ukitaka kupiga kamera unaweza kutumia kuigusa ile ile button ukapiga kamera, uka zoom, uka minimize, ukataka kupiga portrait kwa kutumia ile ile kamera nini, kutumia ile ile button ya pembeni ambayo kwenye iPhone 16 tulikuwa, iPhone 15 tulikuwa tukiigusa kwa ajili ya kumute na kuunmute tu, lakini huku wameongezea hivyo vitu. Kwa hiyo tunaweza tukaona namna gani unaweza ukawa umefahamu tofauti, ila ukija kwenye iPhone 15 ndio hiyo tunazungumzia kwamba ulikuwa una mute na unmute basi. Lakini kitu kingine tunazungumzia kwenye speed fast, kwamba kwenye Android tunazungumziaga tunasema RAM, lakini huku huwa tunasema ni Bionic. Hizi ndo kama huku tunavyoita RAM. Kwenye iPhone 15 waliweka 16 Bionic, lakini kwenye iPhone 16 wameweka 18. Kwa hiyo unaweza kuona wameongeza RAM mbili, yani wa kutoka 16 mpaka 18. Kwa hiyo unaweza kuona hii itakuwa ni nyepesi zaidi hata kufanya shughuli. Tunapozungumzia wepesi wa simu, sio kwa ajili ya kupiga na kupokea tu, hapana. Kwa wale wanaofanya shughuli ngumu kama vile kushoot video au kuedit video, ukiwa una export ile video ambayo tayari umesha edit, basi hii iPhone 16 itakuwa iko very fast tofauti na iPhone 15. Kwa hiyo iPhone 16 wameiongezea uwezo wa Bionic chip. Bionic chip ya huku wameweka 18, ila ukija kwenye iPhone 15 ilikuwa na Bionic chip ya 16 ambayo tukizungumzia Bionic chip. Lakini tukisema RAM zote zina utofauti wa RAM mbili, ambayo RAM ya iPhone 15 ilikuwa ni RAM 6, ila ukija kwenye iPhone 16 wao wameweka RAM ya 8 GB. Kwa hiyo RAM wamepishanisha mbili, ila ukija kwenye iPhone 16 wameongezea ina support AI tunasema artificial intelligence, ila pia ukija kwenye iPhone 15 yenyewe ilikuwa haisupport AI. Kwa hiyo iPhone 15 haisupport AI ile artificial intelligence, ila ukija kwenye iPhone 16 ina support AI. Kwa hiyo AI kwenye iPhone 16 anatumia flash, ila mwenye iPhone 15 hataweza kutumia AI kwa sababu haina uwezo wa kusupport. So ukija kwenye storage zote tunaona ziko sawa, storage zote zina GB 128, 256, 512 na unaweza uka opt ukachukua hadi 1 terabyte. Hizo zingine tunasema unanunua. Kitu kingine tunasema kwamba zote kwenye kamera zote zina megapixel 48, fashion main camera hiyo ambayo tunasema ni kamera kuu ina megapixel 48. Kwa hiyo zote kwenye kamera ziko sawa, sija kwambia mtu ah, hii imezidi kamera, ina uwezo wa kamera zaidi. Hapana, kwenye kamera zote ziko sawa, ila tukija kwenye betri tunakuta iPhone 15 ilikuwa na uwezo wa kukaa masaa 20 ukiwa na play video, lakini ukija kwenye iPhone 16 unaweza kukaa masaa 22. Kwa hiyo tunasema imepishana kama masaa 2. Kwa hiyo tunasema iPhone 16 ina uwezo zaidi wa kutunza chaji. Ukija kwenye jinsi ya kuchaji kwamba iPhone 15 ilikuwa inapokea wati 20 ukiwa na chaji, na iPhone 16 nayo inapokea wati 20 ukiwa na charge kwa zile fast charge, yani speed yake ya uchaji. Kwa hiyo ziko sawa. Ukija kwenye ukiwa na chajia wireless ilikuwa inapokea wati 15, lakini hii inapokea hadi wati 25 ukiwa unachajia wireless zile safe mega. Kwa hiyo ukija kwenye kala rangi hii iPhone 16 bado watu wana opt, unaweza ku opt rangi unayotaka, lakini tukija kwenye iPhone 15 rangi ambayo ilikuwepo ilikuwa kuna blue, rangi ya blue, tuna pink, tuna green na yellow na black. Hizo rangi ambazo zilikuwepo kwenye iPhone 15. Kwa hiyo unaweza kuona tofauti zake ni hizo, asije kwamba mtu ina tofauti mkubwa sana. Hapana, tofauti zake ni hizo kama nilizozieleza. Kwa hiyo kwa wewe mnunuaji wa iPhone au mwendaji na nyakati au tunasema kijana wa kisasa unataka usipitwe jambo, basi huu ni wakati wa wewe kuamua sasa nitumie simu gani ambayo itakuwa kwangu ni nzuri, lakini pia itakuwa inakizi yale mahitaji ambayo mimi nayahitaji. Unakuta mtu mwingine ni mpenzi wa kuingia kwenye social media, mtu mwingine anapenda kushuti, mtu mwingine. Kwa hiyo kwenye matumizi ya simu asikulimiti mtu, kila mtu ananunua simu kutokana na matumizi yake. Usinunue simu kwa ajili ya fashion, nunua simu kutokana na matumizi ya kwako. Unahitaji simu yenye uwezo gani, iwe na nini na nini na nini. So hiyo kwangu nimeiongezea na kushauri, kwa sababu usinunue tu kuiga fashion, unanunua kitu kikubwa ambacho huna kazi nacho. Tunasema ni matumizi mabovu ya fedha. What we do, this is the Shark the Don Classic, nikiwa kwenye Marafiki Station na present Marafiki Station. So guys, subscribe ili usipitwe na next session. What we do, bye. I love you guys, see at the next session.